Ametuhadharisha juu ya neema alizotupa, katuhadharisha, si kwamba ukipewa utakitumia utakavyo, la. Ikiwa ni Muislamu una misingi yako ya kufuata. Allah subhanahu wa ta'ala anasema innama amwalukum wa auladukum fitna, hakika mali zenu na watoto wenu ni fitna kwenu, ni mtihani. Si kwamba umepewa mtoto ile ni neema kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Sasa ile neema unaipokeaje? Neema ya mtoto unaipokeaje? Ndio maana watu wema waliotangulia walikuwa wakiomba watoto wema. Ndio maana walikuwa wakiomba watoto wema. Haombi mtoto wa kiume au wa kike, anaomba mtoto mwema. Leo hii sisi tumekuwa kama vile punda au mbuzi. Mke anazaa, mtoto anakuwa kwa kudura zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kweli tunawatizama katika masuala ya chakula kwamba mtoto anakula vizuri, lakini Mwenyezi Mungu kasema wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha, hakuna kinyama chochote, kidudu chochote, chochote chenye uhai ambacho kiko juu ya mgongo wa ardhi isipokuwa riziki yake inatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini sisi tunabeba hiyo nafasi. Sisi ndo tunataka tuwaone watoto wetu wanakuwa vizuri, tunawajenga miili yao, tunafanya vizuri kila siku clinic, sawa, lakini kile kitakachokuja kuuokoa huo mwili ambao wewe unautengeneza umee sawa sawa, ukifuati wewe unatengeneza mwili ambao baadaye utakuja uchomwe ndani ya jahannam, kwa sababu humlei mtoto kwa mujibu wa mafundisho ya Kiislamu, humlei hivyo. Ukitaka kuangalia, tembea katika nyumba za Waislamu, angalia mabinti wa Kiislamu wangapi wanaozaa kabla hawajaolewa, wangapi wanaochukuliwa wakaenda kukaa kwa wanaume bila kufunga ndoa, wangapi wanaharibika watoto wa kiume. Tizama leo watoto wanatembea nywele zimesimama namna hii. Ni haramu kufanya hivyo, na Uislamu unajua, na mashehe wanasema kila siku ni moja katika dalili za Kiyama, lakini unaziweka dalili za Kiyama ndani ya nyumba yako na huna kauli, huna ghera, huwezi, huoni wivu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwanaume wa namna hii anaitwa dayuth. Dayuth hawezi kuisikia harufu ya pepo, wacha kuiona harufu ya pepo, hawezi kuisikia. Na pepo inapatikana masafa na masafa harufu yake, lakini ina maana kwamba hatoikaribia pepo. Yule mwanaume ambaye hana wivu na familia yake, hana wivu nayo, basi hawezi kuisikia harufu ya pepo. Unaona binti yako anapita na masuruali, wewe unatizama, nafsi yako wala haikusuti. Unaona katoka karudi, wala anarudi saa 5 usiku, wewe hujali, wewe upo tu. Basi elewa kwamba wewe ni dayuth, na dayuth hawezi kuisikia harufu ya pepo, hawezi abadan. Kwa hivyo tujue Waislamu, ndugu zangu katika imani, sisi tunapopewa na neema na Mwenyezi Mungu, neema ya watoto, neema ya mali, basi tuitumie kwa mujibu wa mafundisho ya Uislamu. Tusipofanya hivyo, ile neema itageuka kuwa nakama, na ndiyo itakayokuja kuwa sababu ya sisi kuingia motoni. Watu wataingia motoni kwa sababu ya malezi ya watoto wao. Usipomwangalia mtoto akawa na tabia mbaya, mtoto akawa jambazi kama wa kiume, akawa jambazi, akaleta madhara kwa watu, wewe sehemu yako unayo. Akiua umeua.
Kama ilivyokuwa mtoto mwema akifanya jema akakuombea dua, dua inakufikia, basi na yale mabaya atakayoyapata pia utayapata. Kwa hivyo tusiangalie watoto wanakuwa tukaona hii ni neema. Ni neema ambayo ina mtihani ndani yake. Ni neema ambayo inatakiwa tuitunze, tuilinde, tuiongoze. Angalia tokea pale unapotafuta mahala pa kupanda mbegu zako. Mahala unapanda mbegu zako patafute pawe ni pazuri, pawe pana rutuba, pawe panaleta matunda mazuri. Lakini wewe ukienda mpaka juu ya jiwe kule ukakuta kuna mchanga kidogo ukapanda mbegu yako, ahlan wa sahlan, utaikuta ile uliyoipanda. Ndugu zangu katika imani, popote tutakapoelekea kama Waislamu, popote tutakapoelekea, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katupa mwongozo kupitia kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na pia akatuambia kwamba ni namna gani tufanye. Akatuambia kwamba mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo mfano wa kuiga, ndiyo mfano wa kuiga, ndiyo njia ya kupita pale alipopita mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa tutapita njia tofauti na hiyo, basi lazima tutaangamia. Hadha wa sallu wa sallim ala imami al-mursalin wa qaidi al-ghurri al-muhajjalin. Faqad amarakum Allah tabaraka wa ta'ala bis-salati was-salami alayhi, haythu qala 'azza qailan 'alima: inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت وسلمت وباركت وأنعمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه الراشدين وعن أزواجه أمهات المؤمنين وعن السائر الصحابة أجمعين وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده مؤيدا معصوما، ولا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم نور قلوبنا بالقرآن، اللهم أصلح حالنا بالقرآن، اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى، اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى، اللهم إنا نسألك الهدى.